Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa kipindi cha MTEMBEO WA MWANAMKE. Ninaitwa Mtume Eliakunda Mwingira. Ninakusalimia katika jina la Yesu. Nakupenda sana na nafurahia kuwa na wewe katika kipindi hiki. Leo ni siku nzuri ambayo tuna mada ya mama mtumishi au mama mchungaji. Na kwa baraka kabisa niko na Mama Purity Kariuki kutoka kule Kenya. Yaani leo hapa ni mambo ni moto. Mama mtumishi, mama askofu, mama bishop. Karibu sana mama. Nimefurahi kuwa na wewe.
Asante, asante,
Ninakukaribisha Tanzania na kwenye kipindi cha MTEMBEO WA MWANAMKE.
asante, asante sana.
Kabla tujaanza kipindi chetu, naomba tuombe. Maana tunajua bila Mungu hatuwezi. Baba wa mbingu na nchi, mfalme wa utukufu, nasema asante kwa nafasi hii. Asante kwa muda uliotupa wa kusema na halaiki inayotuangalia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, jijini na mijini. Tunakualika Roho Mtakatifu tunapoenda kuanza kipindi chetu hiki, ukawe wewe mwalimu kiongozi, ukaseme na watu wako, ukinitumia mimi mtumishi wako Eliakunda na Mama Purity kupitia kipindi hiki Bwana, na somo hili likaweza kuwaponya wengi, na sifa na heshima zikakurudie wewe peke yako. Anza na sisi na umalize pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Amina.
Amen.
Basi kipindi chetu kama nilivyosema ni nafasi ya mke wa mtumishi. Nafasi ya mke wa mtumishi. Mke wa mtumishi ni nani? Mama Purity. Watu wanaotuangalia, kuna watu ambao wanapenda na wenyewe wangekuwa mama watumishi. Wanakituangalia tunavyopendeza, wanatamani na wao wangetamani wawe mama watumishi. Wakiangalia waume zetu wanavong'ara, wakihubiri mpaka unashuka.
Mm.
Anasema ningekuwa yule angekuwa mume wangu.
Mm-hmm.
Lakini hebu tumwangalie mama mtumishi ni mtu wa namna gani? Umekuwa mama mtumishi kwa miaka, wewe mwenyewe unauonaje utumishi huu?
Mm. Kuwa mama ya mtumishi Eliakunda, cha kwanza ningeshukuru kwa sababu ya kunileta hapa tuwe na kipindi hiki cha utembeo wa mwanamke. Ni kipindi kizuri ninapokipenda sana, maana mimi ni mwanamke na Mungu alinileta kama mama katika utumishi. Mama mtumishi ni mama ambaye Mungu alimuumba kwa kusudi lake na akampeana kwa mwanaume ili akaweze kuwa msaidizi. Hivyo mama huyu kwa sababu alimpendeza Mungu, anapendeza hata hapa duniani. Na kwa sababu mama mtumishi huwa anakaa karibu na mafuta, anakaa karibu na neema ya Mungu iliyobebwa na mtumishi. Neema hii inamfanya huyu mama akang'are, akawe na furaha, na neema hii inamsaidia kutamanika na kule duniani. Nafikiri mama, neema tuliyobeba inatufanya warembo.
Wow, sio mchezo.
Ya, kabisa.
Kwa sababu ukiwa kwenye nuru lazima unang'ara bwana.
Mm-hmm. Yes.
Na unajua yale mafuta kama nilivyosema inaanzia kichwani, alafu yanashuka.
Mm.
Ukiangalia katika anaposema katika ile Zaburi, yanaanzia kichwani yanashuka mpaka kwenye nini? Kwenye ndevu za Haruni mpaka kwenye pindo la nguo zake.
Mm.
Kwa hiyo automatically unakuta huyu mama mtumishi, mama mchungaji, yale mafuta ambayo yako na mume wake yanakuwa pia na huyu mama.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Yana yeye, kabla ya kufikia watu wengine yanamfikia na yeye. Kwa hiyo kwa vyovyote anavutia, anapendeza.
Mm-hmm. Ni kweli.
Kwa hiyo na hiyo ndio inasababisha pia basi kumbe kila mtu anatamani angekuwa mama mtumishi.
Mm. Yes.
Ni kweli kabisa kwamba kwa sababu ya hayo mafuta kunakuwa na ile hali ya utukufu ambayo inawavutia wengi, na mwisho wa siku wanatamani na wao wangekuwa mama watumishi.
Mm. Ndio.
Lakini haya mafuta wanasema siku zote kwamba pamoja na kwamba kuna utukufu, Lakini nahisi ni utukufu tu peke yake au kuna nini?
Umesema haya mafuta yanafanya wawe watamani kuwa wake watumishi. Unataka kumaanisha ndio wanaweza kupenda sana kukaribia watumishi? Ni mafuta inawafutaga?
Of course itakuwa inawavuta kwa sababu gani? Si unajua mafuta hayo yanafanya mtu anavutika, anavutia. Kwa hiyo sasa ile kuvutia na wao wanatamani sasa kwamba yani wanajua akikaribia kwenye hayo mafuta labda naye atapata kitu fulani. Lakini sasa pia changamoto ni kwamba wengine wanatamani kusogea pale, lakini sio kwa mema.
Oh, kuna wengine wanakuja wakiwa na nia mbaya.
Sio kwa mema. Kuna wengine wanakuja wakiwa na nia mbaya. Kwa sababu yani sasa kama tunavyosema kwamba unakuta sababu ni unajua kwenye huu mwanga taa inapong'aa wanakuja wadudu wa kila Wako wadudu wanaotoa harufu mbaya, wako yani kuna viumbe vingi vinasogea kwenye ule mwanga.
aina.
Unaona? Sasa kuna vile ambavyo vitasaidika na ule mwanga na kuna vile ambavyo unakuta mwisho wa siku vimefia kwenye ule mwanga.
Yes.
Kwa hiyo unakuta kwa sababu ya ule mwanga na ile nuru inawavuta, wanakuja inavuta watu wa aina mbalimbali. Ambao ni wazuri na wengine ambao sio wazuri.
Yeah, ndio.
Lakini ninachoamini ni kwamba pia pamoja na hivyo, kwa sababu ya yale mafuta automatically inawafanya pia wengine wanaponyeka. Anakuja mwingine anaweza anakuja kwa lengo la kuja kuharibu. Lakini mwisho wa siku unakuta na yeye yale mafuta yanafanya nini? Yanambeba.
Ndio.
Na yanafika labda mahali pengine, anafika mahali labda anaponyeka.
Ndio.
Au unakuta wengine sasa naye anakuja sasa kama huyu mtumishi naye hajakaa sawa sawa, unakuta inampeleka. Kwa hiyo inategemea sasa ni kitu gani kimetokea hapo.
Inampeleka. Inampeleka wapi?
Nisimulie wewe mama mtumishi.
Maana nimekutana katika huduma miaka mingi, nakuta kuna watumishi ambaye wameenda na wameachana na wake zao. Ya, na wameenda tu katika kundi la kanisa wanaoa wengine. Hiyo hii inaonekana ndio wanabebwa ama wanapotea.
Ya, nafikiri hiyo inatokana kwa sababu kama ninavyosema kwamba kama mtu asipokuwa imara kwenye maamuzi, akajua kwamba yeye, unajua wanaume wako hivi, pamoja na kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini na wao wanakwenda kwa kuangalia vitu vinavyofanyika.
ndio,
Wanaume wana tabia ya kwenda kwa kuangalia, wakati wanawake wanaenda kwa hisia.
Ndio.
Mwanamke mpaka umuondoe mahali inachukua muda, lakini mwanaume akiona tu unavyomhudumia, unavyojibisha pitisha pale, unakuta imembeba.
Umembeba.
Kwa hiyo anaweza kuta na sasa na wengine wako wataalamu kama kina, wako wengine kina Madelila.
Ehe, wako ndani.
Wako ndani. Ambao unakuta mtu mwingine anakuta labda kwa mfano yeye alikuwa labda na lengo lake ametumwa na adui, anatumiwa na shetani.
Ni kweli.
Delila unajua mpaka akamfikia Samsoni alikuwa sio kwamba alipanga. Aliandaliwa. Kuna jeshi la Wafilisti lilimwandaa Delila.
Ndio.
Wakawa baada ya kumtafuta yule mtumishi muda mrefu, wakamkosa. Kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo. Wakasema inakuwaje? Tuwezeje kumpata huyu mtumishi? Kwa hiyo mwisho wa siku wakaandaa, wakatengeneza zengwe, wanaita watu wa mjini.
Ni kweli.
Wakaandaa zengwe. Wakasema sasa wewe nenda bwana. Tunajua mwanamke kwa mwanaume ni kama mkate kwenye chai.
Ni kweli. Ni kama vile unateremsha mkate na chai.
Ukiweka mkate kwenye chai
inakuwa nyepesi, inateremka haraka. Hivyo ndivyo alivyo mwanaume.
Sasa kwa hiyo wakaamua kutengeneza dawa. Sema huyu tumemtafuta kila tunapomtafuta, hatujaweza kumpata.
Ndio.
Sasa tufanye nini? Tafuta mrembo Delila. Delila akaenda na urembo wake. Alipoenda na urembo wake, Samson alikuwa anaua maelfu kwa maelfu ya maadui.
Ndio.
Hawakuweza kumwataki. Kila alipokuwa anajaribu kumshambulia, aliwamaliza.
Ndio.
Na wakaona watu wanaisha. Wakasema sasa hapa tufanyeje? Wakamtafuta Delila.
Kweli.
Delila alipoenda pale akamwambia naye akamwambia mtanipa nini? Delila akajifanya mpenzi wa Samson. Akajifanya anampenda, anampenda, na ndicho ambacho kinawavuta wengi. Mtu anakuja anajifanya anakupenda, atakuletea zawadi, atakuletea kile. Kwa hiyo inakuvuta. Kwa hiyo mwisho wa siku Delila akaenda akaanza kumchokonoa Samson. Kwani wewe nguvu zako zinatokana na nini?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo baadaye Samson akaficha, akaficha, lakini kwa sababu Delila alivyoendelea kumganda, aling'ang'ana na yeye mpaka mwisho wa siku akakuta ametoa siri.
Mhm.
Na alifanya vitu vingi ambavyo vya kumdanganya, labda ukinifunga na kamba hizi, wakininani, wakija maadui zangu sitaweza kutoka.
Mhm.
Akafunga. Alipofunga wanakuja maadui, dakika sifuri amekata zile kamba. Mwisho wa siku akamwambia, wewe unipendi, mbona uniambie ukweli?
Mhm.
Ikafika mahali Samson akatoa siri ambayo alikuwa hajawahi kumwambia yoyote. Akaitoa siri kwa adui.
Wow. Hii ni kusema Mama Eliakuda, ni kusema katika makanisa ama huduma zile Mungu ametupa, kunao ndani ya huduma wanajaribu kutafuta siri za kufaulu kwa huduma.
Ndio. Ndio.
Na ni nini hiyo iko ndani ya mtumishi inafanya huduma ifaulu na iweze kuendelea na kupanuka.
Yeah. Simame. Iendelee.
Na hii naiangalia na neno liko katika Genesis, katika kitabu cha Genesis pale 2 kuanzia 18. Wakati Mungu aliangalia akaona hakuna usawa kwa mwanaume.
Na mnyama.
Na akaona vile wamekaa na wanyama siku nyingi, na akaona huyu anataka mtu anaweza msaidia, maana aliona anaweza bebwa.
Saidia. Ndio.
Pengine Mungu alichunguza akaona vile mwanaume anabebwa, kuna urembo mwingi uliye pale, nyoka ni mrembo, peacock ni mrembo, yani wanyama wengine ni warembo wanavutia, na unajua na twiga, na unajua wanafutiwa na urembo, kama vile Samson alifutiwa na urembo wa Delila.
Ndio. Kina twiga. Wana shingo ndefu. Ndio. Ndio.
Na Mungu akasema huyu mwanaume si vizuri.
Akae mwenyewe.
Kuna kitu aliona wakati alisema si vizuri, nikaona huyu ataniaibisha.
Kabisa. Yeah. Ngoja nimtafutie mtu wa kumsaidia.
Akatafuta na akauba mtu.
Kabisa.
Hapo ndio tulitoka Eliakuda.
Unaona?
Yeah, na tukatoka.
Unafikiri alafu sasa tumetoka kwenye ile mbavu ya ndani kabisa, sehemu ambayo ni laini.
Mm? Yes. Mm-hmm. Yes.
Unajua tumetolewa kwenye viungo vya ndani.
Mm-hmm.
Unaona? Kwa sababu ya nini? Ya kuleta huo urembo, kukamilisha huo urembo. Yaani ni kwamba akifika akimpata. Na ndio maana utakuta kwamba alipofika, alipompata mwenzake, baada ya sasa amewekwa usingizini, akatolewa ubavu, akafanywa mwanamke.
Mm-hmm.
Ulipoletwa kwake, unaona alikuwa amezubaa siku zote anashangaa shangaa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini baada ya mwanamke kutokea akasema, wa, huu ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ataitwa, unajua ndio akasema aitwe mwanamke.
Ni kweli, ni kweli.
Yesu alitafuta msaidizi, lakini akasema alipokuja kwa Adamu akasema, sasa nimepata msaidizi. Akasema huyu ataitwa mwanamke.
Mm-hmm. Ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya sasa kuletewa yule mtu ambaye alifanana naye, Adamu alichangamka.
Yes.
Akajihisi sasa kwamba na yeye yuko salama.
Ako sawa nako.
Akawa na mtu wa kucheza naye.
Mm-hmm. Lakini tutafanyaje? Kwa sababu wakati alipokelewa na Adamu, na Adamu akafurahia, huyu mama kuna siri hakujua ya kwamba Mungu alimuumba akiwa na kusudi, na kusudi la Mungu liliunganishwa na neema ya Mungu, ya kwamba hawezi faulu kumsaidia huyu mwanaume, hawezi faulu kumsaidia ama kusimama naye akiwa hana hii neema ambaye ni ya Mungu.
Ndio. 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 Kabisa. Ndio.
Na wakati alienda akashindwa kujua hivyo, alitoka kwa neema.
Atoka kwa neema.
Sijui kama umewaifikiria Mama Eliakuda ya kwamba pale katika shamba la Edeni pahali walikuwa Mungu aliwaweka pahali pale, waliishi wakiwa watakatifu kwa sababu ya neema ya Mungu ilijaa pale na uwepo wa Mungu ulijaa pale, na watu wale walikuwa mwanaume na mwanamke.
Ndio. Ndio. Neema ilikuwa kwenye eneo la bustani. Ndio. Ndio.
Na umeniambia hapo beleni ya kwamba mwanaume hubebwa kama chai, mkate unayebebwa na chai, kwenye chai ukikunywa na chai inateremka.
Kwenye chai.
Lakini pale kwa
Unafikiri sio kunywa na chai ukiteremka, ukiuchukua mkate ukauchovya Kule kwenye kikombe ukaudumbukiza hivi. Unaona unapo ulikuwa mgumu.
Unalegea.
Unafanya Unaweza kubaki kule kwenye kikombe.
Unalegea. Ni kweli. Lakini huyu mama waliishi na Adam mwanaume pale katika shamba la Edeni. Na hakuna wakati alibebwa, hakubebwa mwanaume na hii urembo ile tunaona duniani. Wanabebwa, anamwambia I love you, nakupenda wewe, uko beautiful.
Yeah.
Hakukuwa maneno.
Hakukuwa na hayo maneno.
Hakukuwa na maneno kama yale. Maana pale kulikuwa na uwepo na kulikuwa na neema ya Mungu.
Kulikuwa na uwepo. Kwa na ulinzi na nini, yeah.
Lakini wakati alikosa kujua hawezi faulu akiwa hajaunganishwa, akijitenganisha na neema, hapo ndipo aliweza kuondoka na akawiniwa na adui.
Ndipo shida ilipotokea. Yeah.
So ninaangalia hivi, mwanamke ameumbwa akiwa ameunganishwa na neema ya Mungu, maana ni yeye tu alimtamani na akamleta. Kwa hivyo tusipoendelea na hii neema, tunaweza pita njia kama ile Hawa alipita.
Ndio.
Ya, tunaweza kosa kutenda kazi yetu kwa ukamilifu.
Unajua Hawa kilichomkuta ambacho kilitokea kwa Hawa ni kwamba Hawa wakati Adamu anaambiwa asile yale matunda, kumbuka Hawa hakuwepo. Hawa hakuwa pale. Hawa alikuwa hajaumbwa. Hawa aliumbwa mwishoni kabisa. Kwa hiyo utakuta kwamba wakati alipokuwa akielezwa, Hawa alikuwa hayupo. Hakuwepo. Kwa hiyo utakuta shetani alijua kabisa kwamba Hawa hakujua. Ndio maana hakumwendea Adamu.
Kuna kamwanya alipata na akaelewa.
Kuna kamwanya alipata, kwa sababu unajua shetani ni roho. Na yeye alijua kabisa kwamba Hawa wakati Adamu anapewa maelekezo, Hawa alikuwa ndani ya Adamu, alikuwa bado hajatolewa, hajatenganishwa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo utaona wazi kwamba alipogundua hivyo kwamba Hawa hajui, akafanya nini? Akamfunga goli kumwambia eti mmeambiwa msile lile tunda, usile lile tunda la mti wa katikati. Na yeye kwa sababu alikuwa hajui, akakuta amechukuliwa. Kwa hiyo mimi inanipa wazo kwamba ni vizuri kwamba mtumishi anapokuwa mtumishi wa Mungu lazima ashirikishe mke wake, ajue yale mambo ambayo Mungu amemwambia.
Ndio.
Ameitwa kufanya nini? Kwa sababu anapojua kwamba ameitiwa nini kwenye kusudi gani, inampa nafasi ya yule mama kujua asimeje kuomba. Hata adui akija inakuwa rahisi kujitetea. Mimi ninakumbuka kwa mfano binafsi, mfano wangu mwenyewe. Nakumbuka mume wangu aliniambia kwamba tumeitwa, Mungu amemuita kwa ajili ya kuliandaa kanisa lisilokuwa na mawaa wala makunyanzi. Kwa hiyo na mimi nakuendelea na, kwa sababu Mungu amenipa kumsaidia, lazima nijue wito wake. Lazima nijue kusudi alilopewa.
Ndio.
Nikilijua najua namna ya kusimama na kulinda lile kusudi. Lakini unakuta kuna wababa wengi ambao unakuta kwa mfano watumishi wengi ambao nao wamepewa, Mungu amewapa, kwa sababu kila mtu amepewa kuna neema tofauti tofauti. Sasa unakuta mwingine kama asipomshirikisha mke wake akalijua, anamwacha mke wake mbali. Mke asipojua inakuwa ngumu pia kusaidia kulinda.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini unapojua, kwa sababu sisi tunapolinda hatulindi kwa bunduki, tunalinda kwa maombi. Kwa hiyo baada ya kufahamu lile ombi, lile kusudi la mume wangu kwamba tumeitwa kwa ajili ya kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Na mimi naombea hayo maombi, na inasaidia sasa kujua namna ya kusema na kulinda yale maono. Kwa sababu amenishirikisha.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Hawa alikutwa kwa sababu hakuwa amejua. Kwa hiyo hapa inatupa nafasi kujua kwamba pia wachungaji washirikishe wake zao maono yao.
Hakushirikishwa. Yes.
Kuna watu wengi unakuta kwamba unakuta baba anafanya mwenyewe, mama ana cha kwake, baba anafanya cha kwake. Wako wote ndani ya kanisa.
Yeah.
Sasa unakuta hapa ni rahisi kwa sababu wako wanasema umoja ni nguvu na matengano ni udhaifu. Kwa hiyo wanapokuwa pamoja sio rahisi adui kufanya nini? Kuingilia katikati. Lakini tusipokuwa pamoja ni rahisi adui kupita, na atajua udhaifu uliokuwa nao, atautumia ule udhaifu uliokuwepo na mwisho wa siku ataharibu ile kazi.
Ni kweli. Oh, hapo ndipo nimekumbuka wakati hujashirikishwa na mchungaji hajaweza kuona na kujua kile Mungu ametia ndani yako na akupe nafasi yako, ndio unakuta kuna wamama wengine wanaingia, wanaitwa viongozi.
Ndio. Nafasi yako. Yes.
Wanaweza ingia mpaka wachukue nafasi ya mke wa mtumishi, maana mama hajapewa nafasi yake, Na hiyo ni inakuwa hatari katika huduma.
Baba hajamtambulisha nafasi yake. Yaani hiyo ni mbaya. Na katika nimeona wamama wengi ambao unakuta wanafika mahali wanakosa furaha, wanakosa amani.
Ndio.
Kwanza ikitokea kwa mfano kama bahati mbaya sasa ukakuta baba labda alikuwa hajaoa, ameanza huduma huku hajaoa. Anakuta sasa kuna watu ambao tayari walishakuwepo kwenye kanisa, kuna mama ambao ameshakuwa kwenye kanisa. Kwa hiyo mama anapokuja, huyu mama mtumishi anapokuja, anaonekana kama sasa yeye pale anakuta wengine wameshakaa kwenye nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo wanaanza kumuona kama vile huyu mama hana nafasi. Sasa huyu baba asipojua akamtambulisha mke wake, akamweka kwenye nafasi yake, unakuta mama anajihisi hana nafasi na anakuta anasukumwa pembeni. Na kwa sababu ya unajua sisi wamama ndio waponyaji, lakini pia ndio waharibu. Ndio wa kwanza kuharibu. Tumeona kwamba mwanamke ana pande mbili kama ulivyosema. Tukiangalia katika ile Mithali 14 kuanzia ule mstari wa kwanza, tunaona kwamba mwanamke ana pande mbili. Anasema mwanamke mwenye hekima anajenga na mwanamke mpumbavu anabomoa. Kwa hiyo mwanamke mpumbavu ni huyu mwanamke ana upumbavu na hana hekima. Kwa hiyo inategemea sasa yuko kwenye nafasi ipi, amekaa kwenye nafasi gani, ana ufahamu gani katika hilo jambo analolifanya. Kwamba hasipokuwa na hekima au kwamba amekuja kwa lengo la uharibifu. Kwa sababu tukiangalia pia anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Sijaona kuona akisema mwanaume mchawi. Ina maana kama wapo, maybe wapo, lakini hawajatajwa kwenye Biblia, wamemaanisha wamemsema mwanamke. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanamke huyu anaweza akawa mzuri na anaweza akawa mbaya. Kwa hiyo inategemea anatumika kwenye upande upi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba wanawake ndio wanaweza kuharibu na ndio wanaweza kujenga.
Ni kweli.
Kwa hiyo hapa inahitajika tu kwamba nani ni yupi ambaye yuko upande gani. Yuko kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya uharibifu.
Ni kweli.
Sana Biblia inasema pia kwamba hata wabaya wamewekwa kwa sababu ya nini? Ya ubaya. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa amesema mahali fulani kwa lengo la ubaya. Kwa hiyo anapokuja anakuja kwa lengo la ubaya. Lakini kama huyo huyo mwanamke anaweza pia akasema katika nafasi ya kuponya.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa hapa Mungu amempa huyu mwanamke hiyo neema ya kumsaidia mume wake.
Ni kweli.
Anapoelewa anakaa kwenye nafasi yake na mwisho wa siku unakuta amekuwa msaada na akaweza kuvusha ile kazi ya Mungu ikasonga mbele.
Ni kweli.
Sijui unalionaje hilo jambo?
Ya lazima tukitembea na ile neema ilikuwa ya kwanza ya mama, hapo ndipo tunaweza pokea neema ya hekima ya kuweza kujenga na mikono yetu, lakini tusibomoe kwa mikono yetu.
Yeah. Ndio. Tusibomoe kwa mikono yetu.
Lakini sisi kama wake wa wachungaji, wa watumishi,
Ndio.
na Mungu pia ametupa utumishi,
Ndio.
na utumishi wetu ule ametupa, isipojulikana na mtumishi, hapo ndipo shida zinaingia. Na ndio tuweze kufaulu katika utumishi. Huwa naliangalia hili neno katika Proverb 3 mstari wa 5. Inasema hivi, mtegemee Bwana na moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Katika huduma naona tunastahili kumtegemea Bwana, maana unaweza mtegemea mume wako na uweze kuvunjika moyo.
Kabisa.
Maana waume tulio nao kama watumishi wako na pande mbili, wako ni watumishi na ni wanaume.
Ndio. Ni wanadamu.
Ni mwanaume wa kawaida na ni mtumishi.
Ndio.
Maana hata Musa alikuwa na pande mbili.
Ndio.
Wakati alikuwa mlimani katika vita na Waamaleki, kuna wakati alikuwa mikono inashuka akiwa katika maombi, wana kule vitani wanapigwa, wanaumizwa, kwa sababu akiwa chini amekuwa mwanaume, lakini ikiwa juu na vibo amekuwa mtumishi.
Ndio. Ndio. Wanapigwa. Ikiwa juu amekuwa mwanaume. Na fimbo amekuwa mtumishi.
Kwa sababu wako hivyo, watumishi tunayetumika pamoja na wao, lazima tumtegemee Mungu,
Wow. Bila kumtegemea Mungu hatuwezi kutoboa, kwa sababu kazi hii ni ya Mungu.
hatuwezi faulu.
Ni kweli.
Na ametuambia sisi, ametuleta kama alivyosema kwamba ametuleta sisi kuja kusaidia. Tumeletwa baadaye kuja kusaidia.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa ili tuweze kusaidia sisi lazima tumtegemee Mungu aliyetuleta, kwamba si kwa nguvu zetu, si kwa uweza wetu, lakini katika ile aliyetuita.
Ni kweli.
Na nafikiri hapa ndipo kuna siri kubwa kwamba katika kumtegemea Mungu ndipo kunapokuwa na ushindi.
Ni kweli.
Unapomuomba Mungu kwa habari ya ile kazi ambayo umepewa kusaidia, ukimuita Mungu anasikia na Mungu anajibu.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaona pia kwamba katika hili, katika la utumishi tumeona kwamba Mungu ametusaidia na ametuleta wote kama mke na mume, kama watumishi, kwamba na mume mama naye ana utumishi. Sio tu kwamba ni mke na lakini pia na mwingine unakuta ana utumishi. Nakumbuka kwa habari yako mwenyewe umesimamia kanisa kwa miaka.
Ni kweli.
Wakati baba akiwa anafanya kazi ya kuajiriwa.
Ni kweli.
Umesimama kwa muda wote na kanisa likasimama.
Ni kweli.
Haikuwa rahisi. Ni kwa sababu ulitambua na ukajua kwamba usimame. Vinginevyo leo baba amerudi amesimama kwenye kanisa kwa maana ya full time, lakini kabla alikuwa ameajiriwa, lakini umesema mpaka amekuja kutokea naye amesimama, amekuta umesimama. Kwa hiyo ile kazi ya usaidizi umeifanya vizuri.
Ni kweli.
Hongera.
Asante, asante, asante.
Hongera sana. Hongera sana.
Wacha tutie mama yule anatusikiza na anayetufuata, tukwambia kwamba ukiwa mke wa mtumishi unastahili kutegemea Mungu, maana uliumbwa na Mungu na uliumbwa kwa njia ya kiungu, na Mungu alikuwa na kusudi la kukuumba. Kwa hivyo lazima umtegemee Mungu. Ya pili, lazima uelewe utumishi ulio ndani ya mume wako. Ukiuelewa, usimame na ule utumishi kumsaidia. Utamsaidiaje? Mungu akimnenea ya kwamba ni wakati wa maombi, unastahili kuushika kama mke wa mtumishi. Angalia viongozi mlio nao, waeleze Mungu amesema ni wakati wa maombi. Fikia watu wengi ukiwasimamisha kwa njia ya maombi. Hiyo ndiyo ya moja ya kusaidia mtumishi. Na ukifanya hivyo, Mungu anakubariki na anabariki huduma yako na uzao wa tumbo lako.
Amen. Kwa maana nyingine ni kwamba hatuwezi kuwa na utumishi au tuwe na, yani mimi na wakwangu na mume wangu ana wakwake. Hii ni kufungwa goli.
Ni kweli.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa sababu mimi ni msaidizi. Na kikubwa hapa sasa ni kwamba sisi wa baba watumishi ambao nao wanatuangalia, mpe mke wako nafasi ya kukusaidia. Kama nilivyosema, mtambulishe maono yako. Hajui maono yako ni nini. Alafu hata pale kanisani mtambulishe kwa watu. Hata kama inawezekana ulioa, mke wako ulishaoa. Usimwache akapigwa danadana na wale ambao wanamzunguka.
Kweli.
Mtambulishe, huyu ndo mama mwenye nyumba. Unajua hata kama alikuwa hajui chochote, atajua tu kwa sababu umempa nafasi. Na ukimpa nafasi, ukiongea kama mume, kama mtumishi, wale wanamheshimu. Na kupitia hiyo na yeye anapata nafasi, anaanza kidogo kidogo, anaanza kumwambia hata fungua ibada, amba fanya hiki. Kwa hiyo unakuta mtu na yeye taratibu unakuta yale mafuta yanatiririka. Kama nilivyosema, inaanzia kichwani, yanatiririka mpaka kwenye shingo, mpaka kwenye mwili wote. Kwa hiyo usimweke mke wako pembeni. Ukijua jinsi ya kumtumia mke wako, utamfurahia mke wako. Utaona faida yake. Utaona kile Mungu alichosema kwamba amesema si vema huyu mtu awe peke yake, nitampa msaidizi wa kufanana naye. Mke wako anafanana na wewe.
Ni kweli.
Usiangalie vile unapomwangalia sasa hivi, anafanana na wewe bwana. Ana upako na yeye kama ulivyo nao. Mpe nafasi uone, utafurahia na utaona. Na mke wako hawezi kukupita. Anakupitaje? Kwa mfano, wewe ni kichwa, mabega hayawezi kupita shingo. Kila siku yatakaa tu pale. Wewe ni kichwa, haya ni mabega. Kwa hiyo mpe nafasi pale asipojua, mwelekeze jinsi ya kukusaidia unapotaka afanye. Mimi namshukuru Mungu, nimemwona mume wangu akinisaidia kwa kweli. Amenisaidia.
Ndio.
Amenifanya hata leo nilikuwa hata siwezi kuongea chochote popote, lakini amenisaidia. Namshukuru Mungu. Amenifanya na mimi nimeweza kufanya kila ambacho nilikuwa sijui kama naweza kufanya. Kwa sababu ya ule ushirika.
Ni kweli.
Kwa hiyo niseme, wewe mtumishi unayeniangalia, tambua uwepo wa mke wako, tambua nafasi ya mke wako, mpe nafasi akusaidie ili uone furaha na kumwambia Mungu. Ufurahi kama alivyofurahi Adamu, akasema wa Huu ni mfupa katika mfupa wangu, ni nyama katika nyama yangu. Na mimi ningekushauri hata kama ukiwa usimpe mke wako tu nafasi wakati umesafiri, mpe nafasi hata ukiwepo, ili kama anakosea umshauri.
Ni kweli.
Mpe nafasi wakati ukiwepo, alafu utamjengea ujasiri kwamba nahubiri baba amekaa chini. Ukiwa unafanya hivyo, itamfanya na yeye kumjengea ujasiri na uhodari na kujiamini. Mungu akubariki.